Kama ikitokea umeota ndoto ya mtoto, umebeba mtoto, umepakata mtoto, unanyonyesha mtoto, unazaa mtoto, basi video hii hapa itakupatia maarifa kwamba ni ujumbe gani Mungu anakusemesha kwenye hiyo ndoto. Kitu cha kwanza kabisa cha kujua kwenye hii ndoto, ndoto hii huwa imebeba habari njema kwa yule mtu ambaye amekuwa akisumbuliwa na shida ya uzazi. Mtu anayenasa mimba zinaharibika, hajawahi kunasa mimba kabisa, lakini amekuwa akimsihi Mungu na kumwomba Mungu ampatie mtoto uzao. Anapokuwa anaota ana mtoto, amezaa, ananyonyesha, amepakata mtoto, basi mtu huyo amejibiwa na Mungu moja kwa moja kwamba anao uwezo wa kupata mimba na kuzaa mtoto. Pengine tu labda apungukiwe maarifa nini afanye ili aweze kupata mtoto. Lakini naomba nitoe tahadhari na ikawe angalizo kwako. Kwa mtu anayeota ananyonyesha, anaota na mtoto, anaota amezaa, lakini huwa anaota ndoto mara kwa mara anashiriki tendo la ndoa. Ndoto hiyo inakuwa sio nzuri kwako, kwa sababu kuna madhabahu fulani inaweza kaa inakuzalisha watoto kwenye ulimwengu wa giza, alafu ukawa unajua kumbe ni maana nzuri. Kwa mtu ambaye anaota sana anashiriki tendo la ndoa, ndoto hiyo sio nzuri kwako. Ila kama hauoti hivyo, basi moja kwa moja Mungu anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Namba moja, kuota umezaa mtoto. Ndoto hii sio kila mtu anaweza kuiota. Ndoto hii huota watu wachache sana. Na ndoto hii hutoa ishara ya uzazi wa kiroho. Na mtu yote anayeota hivi, Mungu anamsemesha kwa habari ya mwanzo wake mpya. Kuna kitu ambacho kinaenda kuzaliwa kwenye maisha yake. Ndio maana ukisoma Biblia kitabu cha Isaya 66 mstari wa 9, Biblia inasema, je, nitaleta uchungu wa kuzaa nikashindwa kuzalisha? Maana yake Mungu mwenyewe ndo anaonyesha kwamba jambo lolote ambalo anaenda kulifanya kwa jipya kwenye maisha yako, akilianzisha yeye ana uwezo wa kulitimiza. Kwa kwenye ndoto utaanza kuota kama jambo jipya, biashara mpya, kazi mpya, mafanikio, maisha yako unaenda kuanza upya, utaanza kuona kana kwamba ni mtu anaenda kuzaa. Maana yake kuzaa ni ishara ya kimungu kwamba kuna jambo jipya linaenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Namba mbili, unakuwa unaota umebeba mtoto au umepakata mtoto. Hii sasa yenyewe huwa inaonyesha huduma mtu alionayo, tena huduma ya mambo ya Mungu. Maana yake jinsi ya kumtumikia Mungu. Utaona umembeba mtoto mgongoni, utaona umepakata mtoto kwenye mikono yako. Maana yake ni huduma ambayo Mungu amekuandikia kuifanya. Ukisoma Zaburi ya 127 mstari ule wa 3, Biblia inasema na watoto ni urithi wa Bwana. Maana yake kumbe mtoto ni kama kazi ambayo Mungu ameianzisha ndani ya mtu au ameiacha ndani ya mtu, humrithisha yule mtu kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Kwa hiyo mtoto ukiwa umembeba, ukiwa umempakata, kiuhalisia ni kwamba wewe ndani yako uko na huduma. Huduma ziko nyingi sana, tofauti na kuchunga kanisa kwa mchungaji. Unaweza ukawa hata ni shemasi, unaweza ukawa unafagia chooni, vyoo vya kanisa, unaweza ukawa unashuhudia. Huduma ziko nyingi sana, lakini utaota kwenye ndoto yako kwamba umepakata mtoto au umebeba mtoto. Namba tatu, kuota unanyonyesha mtoto. Hiyo inaonyesha kwamba unaenda kufanikiwa na nyuma yako kutakuwa na watu ambao watakuwa wanakutegemea wewe. Baada ya wewe kufanikiwa, watu wale nao pia wataanza kupokea baraka za Mungu kupitia wewe. Utaanza kuwasaidia, utaanza kujitolea kwa ajili yao. Kwa wewe utafanyika kwa baraka kwa ajili yao. Kitabu kile cha Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshwa. Hapo utaanza kuona kwamba kumbe mtoto hupatiwa maziwa, maziwa safi, maziwa mazuri, ili mradi yaweze kumwezesha kukua na kukua. Wewe unapoona unanyonyesha mtoto, ni Mungu atakupatia baraka, usisahau kuwasaidia wengine. Kwa mtu ambaye unaweza ukaota una mtoto umebeba, umepakata mtoto, ukishindwa kuwa na maarifa, basi utakuta hata kile Mungu alichokupa utakiua mwenyewe. Kama ni huduma utaua mwenyewe, baraka utaua mwenyewe. Nahitaji kuomba na wewe. Unaweza ukafunika tu macho yako, alafu kainua imani yako na ukafatilizisha maneno haya yanayotamka. Mahali uliposema, E Bwana, ninakushukuru kwa kile ulichokiweka ndani yangu. Nipe hekima ya kukilea, nguvu ya kukisimamia, neema ya kukikuza mpaka kizae matunda makubwa. Kila baraka ulionipa isife mikononi mwangu. Katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Hakuna baraka itakayokufa kwenye maisha yako. Barikiwa.